Tulipigwa, wamama waliteseka, watoto waliteseka bila huruma. Hasa hata sisi tulikuwa tunalia tukijiuliza sisi tutafaidika namna gani? Jamii zetu wengine wenye hawana nguvu au wenye hawajiwezi wameanza kulalia upande ya ambaye hakuna vita. Mtu anakuja unaondolewa kwako mpaka mtu anaenda anakuajiri ukae kwake, bora tu uwe na usalama. Hasa hiyo ndio tumeona ya kwamba tunaenda tukiisha. Jamii ya Ngongongeri ambayo penye tulitoka saa hii, hakuna hata saa hii ukifika huko ni machozi tu unaendelea ukimwaga, sababu penye ulitoka watu karibu, kama ilikuwa karibu shamba eka, kama ni shamba eka 5, wanaweka watu 5, kila mtu eka moja moja, ndio usiwe na nguvu ya kurudi huko. Sasa tumeona dhuluma imezidi. Wakati tunasikia tunaendelea wakisema ya kwamba kesi iendelee, tukipeleka kesi kotini wanaenda kuchallenge ile kesi. Sasa hapo ndio tumeona ya kwamba sisi kama jamii ya Ogiek, kama jamii ambaye wanatoka Ngongongeri, huwa tuliumizwa sana. Kama kutakuwa na usaidizi yeyote ambaye itatusaidia katika hii ofisi yenu, ambaye tukitoka siku ya leo tutaweza pata nafuu, sababu hata siku hizi mtu ukijitayarisha tu watu wanaona ni kama kuna kitu unaenda kuleta, sababu watu wamehangaika sana. Saa hii mimi ni IDPs ambaye hata hakuna serikali ananitambua ya kwamba akulipe, na hatutaki pesa tukiwa jamii. Umetolewa kwa shamba yako na wataki kujua unafanya nini na unakula nini na unakaa namna gani. Watoto ya shule ni vile vile. Watoto ya shule wakati watoto wetu walikuwa kwa shule siku hiyo, mpaka saa hii watoto wengi waliwacha shule sababu vile wanatuchangia kwa umaskini ni hivyo. Sababu kama mtoto alikuwa kwa bodi na umeng'olewa kwa shamba, uko kwa center unakomboa nyumba, utapata pesa ya kupeleka mtoto kwa shule. Saa hii watoto wamepita, kwa wale walikuwa kwa shule, huna kitu ya kupeleka kwa shule. Sasa hapo ndio tumekimbilia hapa tukasema ya kwamba mtuokoe. Na mtu ukisikia mtu akilia kwamba uniokoe, amesama.